Nataka nikwambie hivi kwamba leo unashindwa kufanikiwa, unashindwa kuwa na kitu chochote unachokihitaji, unashindwa kupenda, unashindwa kupendwa, muda mwingine unashindwa kuvutia na unashindwa kuwa wa thamani. Ni kwa sababu unaogopa, ni kwa sababu unahisi huwezi ukawa kama wao. Lakini wewe huwezi ukawa kama wao, ni lazima na una nguvu ya kuwa zaidi yao. Nataka ifikie hatua uamini kwamba unaweza kupendwa zaidi ya kitu chochote, lakini pia unaweza kuvutia zaidi ya kitu chochote, lakini pia wewe ni wa thamani zaidi ya kitu chochote. Thamani yako unayoiona leo kwenye maisha yako, ukianza kuipa thamani, hakika utafanikiwa. Usisubiri mpenzi wako akupe thamani, usisubiri ndugu yako, usisubiri watu wa nje watambue thamani yako. Anza kuiona thamani yako, anza kuiona nguvu yako, anza kuona utajiri wako, anza kuyaona mafanikio yako. Nataka leo anza kubadili jinsi unavyojiona. Wenzako yawezekana wanakuona ni mtu ambaye anasalitiwa kila wakati. Yawezekana kuna watu wengine wanakuona ni mtu ambaye haupendezi. Yawezekana kuna watu wengine wanakuona kwamba una sura mbaya. Inawezekana kuna watu wengine wanakunenea hata mabaya, wanakuambia hivi, kweli wewe utaolewa kwa sura hii, kwa muonekano huu, kwa umbo hii? Lakini wewe waambie hivi kwamba mimi nimeshaolewa, mimi nimeshafanikiwa, mimi nimeshapendwa. Kwa sababu kujipenda wewe ndo tiketi ya kupendwa na kila mtu. Kujikubali wewe ndo tiketi ya kukubalika kila mahali. Kujithamini wewe ndo tiketi ya kuthaminiwa kila mahali. Wanaotegemea nguvu kutoka nje wamekuwa wakizisubiri, usiku unaingia, mchana unaingia, hawajawahi kupata nguvu. Lakini wanaotengeneza thamani zao huwa wanazipata kila wakati, kila muda na kila saa wanakozihitaji. Unataka nguvu, unataka mke, unataka mume, unataka kibali, unataka mafanikio, chochote unachokitaka, anza kukitengeneza wewe. Nguvu yako ya kukitengeneza ni maneno yako, mtazamo wako na kauli yako. Chochote unachokihitaji kwenye maisha, usitumie nguvu. Anza kukivutia, anza kujinenea, anza kujitamkia, anza kujibadili na kubadili jinsi unavyojiona. Mpenzi aliyekuumiza unahangaika naye wa nini? Mpenzi asiyetambua thamani yako unahangaika naye wa nini? Kitu chochote kinachosema wewe sio bora unahangaika nacho cha nini? Wewe kama unajiona bora, una mchango 80% ya kufanikiwa, lakini maneno ya nje yana asilimia tu 20 ya kubadili maisha yako. Leo ukianza kujiamini, hakuna chochote duniani kisichoweza kukuamini. Leo ukianza kujitambua, hakuna chochote kisichoweza kukutambua. Leo ukianza kujiona wewe ndo kila kitu, hakuna chochote kitakachoshindwa kukuona wewe ndo kila kitu. Unataka mpenzi astiki kwako, anza kubadilika. Unataka mafanikio ya kuandame, anza kutengeneza mvuto. Unataka mapenzi ya kuandame, anza kujipenda. Unataka watu wakujue, anza kujijua wewe. Unataka watu wakufollow, alafu wewe umejichukia na unawafollow watu wengine. Unamfollow mpenzi wako, familia yako, watoto wako, watu wenzako, mashoga zako. Hiyo ni hatari sana kwenye maisha yako. Naamini leo wewe una kila chochote, una nguvu yoyote na una mamlaka yoyote ya kuita, kulazimisha, kuamuru na kufanya jambo lolote lifanye kama unavyohitaji. Nguvu yako hiyo ulionayo leo, ukianza kuiactivate, ukianza kuizalisha, ukianza kuitengenezea mazingira, ukaanza kuimwagilia maji na kuanza kutamka chochote unachokihitaji, hakika utaandama na mambo mazuri hadi uanze kusema hivi, mimi nina ubia na Mungu, mimi nina thamani gani zaidi ya watu wengine? Lakini kumbe umegundua siri ya ushindi, siri ya mafanikio, siri ya kustawi. Leo hata kama uumie kwa namna gani, usikubali udhaifu, usikubali maumivu. Hata kama ukataliwe na dunia nzima, usijikatae. Hata kama uchukiwe na dunia nzima, usijichukie. Hata kama usipendwe na dunia nzima, usiache kujipenda. Kujipenda kwako kunabadilisha kila kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Leo wewe ni bora kuliko chochote hapa duniani. Be a shining star. Thank you for watching.